Nimekwambia simama, ina maana unisikii? Yaani tangu muda kule, yaani huko kwetu unatoka nionekane mimi ndio king'ang'aniza au vipi? Nakwambia simama. Mwangalie kwanza. Hivi mwanaume gani wewe? Hujali chochote. Yaani tumekaa ndani, umekaa kama bubu. Sasa unatoka, unaondoka kama kiziwi yani. Usikii, si ndio hivyo?
Ina maana kwamba ukiona mtu amekukalia kimya, basi ameshakusikiliza na amekuelewa. Lakini mambo yako ya kipumbavu ambayo umeshindwa kufundishwa vizuri na wazazi wako, unamfuata mme wako nyuma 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 na kuanza kuropoka paka majirani wanasikia kelele zako wote. Sijui unasikia sifa, sijui unajiona wewe ni mwamba, sijui unajiona wewe ndo kila kitu mbele za watu.
Okay, unataka nisongee mbele za watu. Kwa nini usingekaa ndani ukanisikiliza na kuuliza unaenda wapi au nijibu? Wewe si ndio unataka yafike kwa majirani? Wewe si ndio unataka?
Usinipande kichwani. Mimi ni mkorofi kuliko unavyofikiria wewe. Mimi sio mshenzi wala mpumbavu. Yaani unakaa unanizalilisha zalilisha, unaniaibisha, unaniaibisha ibisha tu. Yaani wewe mwanamke gani usiofundishwa wewe? Unashindwa kuelewa kwamba mwanaume anazungumza nini, anahitaji nini katika maisha, anahitaji kitu gani kwa wakati huu? Yaani unashindwa kumsoma mume wako. Yaani mwanamke gani mpumbavu, mjinga, mshenzi kabisa wewe. Yaani mwanamke unakosa hata aibu, unakosa hata stara, hujui kuzungumza vizuri hata na mume wako. Sasa nisikiza, kwa sababu umehitaji tuongee, tuyazungumze mbele ya hadhara ya watu, majirani, majumba yote wasikilize. Sasa mke na mume wanazungumza hadharani.
Mistake, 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 mistake,
Ungekuwa ni mwanamke wa shoka kama nilivyo mwanaume wa shoka mimi, nimesimama kidume na kuhudumia, unakula, unajisaidia, unajaza choo, unavaa, unapaka makeup, unapendeza, unasuka msuko wa gharama, ni kwa ajili ya nguvu zangu, mwanaume niliyokamilika nahudumia. Lakini kwa sababu wewe mwanamke hujakamilika, na ndo maana mayai yako sijui umeyakaangia chipsi, sijui umeyapeleka wapi, sijui umeshayapeleka reba ukayamaliza kabisa, kila kitu hakuna. Ndo maana umeshindwa kunizalia hata mtoto ambaye ningekuwa sasa hivi nazunguka naye, natembea naye, naelekea hata kazini. Lakini leo unashangaa unakuwa unakuja unazungumza zungumza mambo ya kipumbavu tu. Wewe si zaa basi tuone. Zaa kama ni mwanamke kweli, zaa. Mbwa wewe, shenzi wewe. Sio mwanamke, ndo maana upo upo tu. Nimekustiri baadaye ujiheshimu. Ni ujinga ujinga tu, pumbavu, unaongea ongea upumbavu, shenzi kweli wewe. Toka shenzi wewe.
Hasa mtu anazaa au anazalishwa. Wewe kama unaweza kutoa mimba tungewapa mimba mtaa mzima paka zaa. Una hata hizo mbegu zenyewe. Mimi nasubiri mimba nipewe, kunipa sina kwa taarifa yako. Eti uzai, mtu anazaa anapewa mimba. Toa mimba tuone, hata za jirani nitazipokea, pumbavu wewe. Na kwa taarifa yako ukija unikuti bwege mmoja wewe, mwanaume gani mweupe wewe.
mistake, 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 mistake.
Baby. Baby.
Ongea na kusikia.
Jamani, asa si uamke unisikilize.
Kwani nikiamka ndio nitaweza kusikia vizuri?
Haya sawa.
Haya, nimeamka sasa.
Sawa. Nimewamisi sana kina mwana Filipo. Alafu leo Subira ameniambia wapo nyumbani. Kwa hiyo twende tukawaone.
Twende tukawaone ukawaone wewe.
Twende mimi na wewe mpenzi wangu.
Yaani kuwamisi waumisi wewe. Alafu niamshe mimi kwenye starehe yangu nikusindikize huko unakotaka kwenda.
Hivi mume wangu na nini lakini? Mbona ni kila nikikwambia swala la kuongozana mimi na wewe unakataa? Au mimi siendani na wewe?
Uendani na mimi ungekaa humu ndani?
Au labda mimi sio mke wako?
Wewe ni mwanamke wangu. Vigezo vyote unavyo na ndio maana nimekuweka ndani.
Sasa shida iko wapi? Twende.
Hilo itakuwa ngumu. Mimi nipo hapa nyumbani naendelea na mambo yangu. Umewamisi wewe, nenda wewe.
Basi sawa. Ngoja mimi nisitie neno maana nikitia neno
Utazua neno kweli, na hiyo safari inaweza nikaicancel muda wote. Nenda, ukishaenda uwahi kurudi. Sijui unanielewa? Karibu sana Mr. Filipo.
Asante sana.
Hey.
Asante sana.
Karibu sana, karibu karibu.
Unajua nimekaribia hapa nyumbani nabaki na shangaa.
Naam. Hey.
Naomba nikupongeze.
Asante sana.
Unajua sasa hivi huko kwako
Mabadiliko hayo.
na upangiwe na mtu yeyote, mazingira ni mazuri, nyumba umeijenga vizuri, haina shida, ina hewa, ina upepo wa kutosha.
Hii ni moja tu ya hatua ambayo tunaenda. Si unajua hizi kazi zetu tunazunguka.
Ndio.
Tunazunguka ndani ya nchi, tunaenda mataifa mbalimbali, makontinenti mbalimbali.
Yes.
Hiyo yote tukitafuta riziki.
Ni kweli kabisa.
Lakini hivi vyote hapa wakina mama, yani wake zetu, wapo jirani sana na sisi.
Sahi.
Na ndio maana umeona hata mke wangu hapa ameniaga anakuja kwako kama ulivyoniambia hiyo awali.
Ndio. Yes, yeah.
Umeelewa? Unajaribu kuweka kiungo fulani. Mimi na wewe tunavyokuwa katika utafutaji huko, wanawake wetu wamekuwa nao wanaelewana. Ni bondi kubwa sana wanayokuja kuitengeneza.
Yes.
Unaona? Ulikuwa ni urafiki, sasa unaenda ni kwenye undugu.
Undugu na zaidi ya undugu. Unajua ni mara chache sana binadamu sisi tunafanyaga vitu kama hivi vya maana. Muda mwingi tunapata fedha afu tunaitumia ovyo ovyo, tofauti inavyohitajika kama familia au kama watu ambao tumekamilika kimaarifa kutokana na nini na mazingira tulikotokea. Ni wachache sana. Na mimi katika kuliona hilo jambo nikawa nimelitafakari vizuri kwa kina. Nikasema nikushauri au nikushirikishe katika hili wazo. Unaonaje tufanye kitu kimoja?
Naam.
Kwenye kipato chetu kile, zile pesa za emergency zinazokuwa zimepatikana, badala ya kutumia sisi wenyewe, natamani tu tunachukua familia tunazitoa out. Ehe, mke wangu, mke wako. Tunamtoa katika mazingira aliyokuwa ameyazoea, kwa mfano kama mazingira haya ya nyumbani, tunampeleka katika mazingira ambayo hajayazoea, ni mageni kabisa machoni kwake. Anamuona Muhindi pale, anamuona Mzungu, anamuona Mchina, anafika kwenye kefu ambayo imesimama pale, watu wanapiga vitu vyao pale. Sijui umeelewa. Imradi tu ageni kitu, ageni experience, yani abadilishe mawazo, tupate vision mpya juu yao. Yani kwa hili nililoliona kwa upendo wao wa dhati, I say, nahisi unaweza kuwa washauri wazuri sana juu ya maisha yetu.
Yaani hiyo haipingwi. Nikwambie kitu ndugu yangu, hizi fedha tunatafuta kwa ajili ya kuzitumia.
Sahihi.
Tutumie tukiwa mimi na wewe uko masafarini, tukirudi kwenye familia, wenzi wetu lazima nao wafurahie matunda ya kazi za waume zao.
Sahihi. Sahihi. Ila na mimi nikukumbushe kitu kimoja. Sito zaidi kubaki nyuma. Na mimi nitaongeza hata kitu. Kwa kitendo ulichokifanya hiki, na mimi nitakusurprise tena kitu kingine.
Usijali. Kwa sababu hizi nyumba Mr. Filipo hapa mimi unavyoiona hii ni hatua ya kwanza. Bado fundi wa mwisho katika nyumba ni fundi rangi. Na pale nyumba nyingine unaanza kuanza kuvurugika, maana kuongea Kiingereza, mara gypsum. Umeona? Ikishaanza hizo hatua
Hizo hatua.
bado panakuwa ni changamoto. Mimi natumai kila kitu kitakaa sawa.
Ndio.
Hata Roma haikujengwa ndani ya siku moja.
Umeanza methali zako.
Mdogo mdogo. Yaani mdogo mdogo. Si unaona hata hii miradi? Mtu mwingine analalamika barabara zijaisha, sijui nini. Nyumba yako yenyewe imeisha? Bado. Kwa hiyo mambo ya bajeti na mambo yote yanaenda vizuri.
Kwa mwenyewe ndio umekaa huko, ndio umeamua kuja leo. Yaani mtoto mbaya wewe. Kila siku nasema Rukia atakujia hapa, atakujia pale, lakini shogangu sikuoni. Lakini huyo mumeo hapa kauki kama majabali. Yaani siku mbili tu nyingi.
Wewe.
Anakuja.
Ina maana kila siku anakuja hapa?
Anakuja na kushangaa wewe.
Ila mbona hata wewe mvivu kuja nyumbani? Mume wako sasa kila siku una njia kafika.
Nini tena? Mume wangu mimi tena. Kumbe anaposema anatoka hapa anaenda kunyoosha miguu, nikimwangalia miguu haijapinda kumbe ananyoshea kwako.
Atainyoshia wapi zaidi ya kwa shemeji yake?
Jamani mwana Filipo ana matatizo. Ujeje kuniambia kama anakujaga? Na kile kitenge chako sikipo ndani. Ningempa angekuletea.
Kila siku.
Basi shogangu tuachane na hayo. Kukuita hapa. Maana mpaka nimekuita. Wewe utakuja lini nitakuja. Kukuita hapa yani shogangu nataka tujadili jambo moja.
Jambo gani?
Hivi ushaifikiria kupata mtoto ndugu yangu?
Nimefikiria na sio kufikiria tu, mpaka kuna njia nimetumia, lakini bado.
Unajua kwa nini nimeongea hivyo?
Yaani nimefikiria, unajua waume zetu sawa wanatujali, wanatutoa out, tunakula bata, lakini shogangu vitu vina mwisho. Ukizingatia tumeolewa. Majirani wote wanatuangalia, mwisho wa siku anamnyatia mume wako, anasema ni yule nikimgusa tu mtoto, shoga yangu anaenda kuhamia kwenye mtoto kuvisha pempasi, unabaki hivyo hivyo.
Na kweli.
Sio, unanielewa?
Shoga yangu mimi nimehangaika. Yaani nimetumia kila dawa lakini
Yaani sasa mimi nikwambie, kwa hiyo hujatumia chochote?
hapana, sijawahi kuzuia.
Yaani mimi shoga yangu ndo nimeharibu. Yaani tangu niolewe nimechoma sindano mimi.
Wewe.
Nimechoma sindano mpaka sasa hivi nimekuja kushtuka, nimeona bora kwanza niziache. Niko nazuia ndio. Ila kwa sasa hivi akili yangu yani yote sichomi tena, mwanzo naacha. Kama mimba ingie ingie.
Haya, na hizo sindano zishaisha muda wake.
Ndio itajulikana mbele kwa mbele. Lakini
Unajua unanichekesha.
itajulikana sasa ukichoma ndio naendelea kuzuia, bora uache. Kwa hiyo sasa hivi nimeacha shoga yangu, tuzae, angalau tuitwe mama. Tutaonekana wazurulaji.
Ila tutapata shoga yangu.
Sijui utaanza wewe kupata, sijui nitaanza mimi. Mungu ndo anajua.
Nitaanza mimi.
Mungu asaidie nianze mimi.
Ila utaanza wote kwa pamoja.
Inawezekana wote kwa pamoja kaingia.
Siku moja. Eti siku moja.
Wote siku moja. Yaani kila mtu tukienda kliniki tunakutana, marafiki, rafiki yangu.
Waachi kwanza kabla ya yote umepika nini?
Mimi tena hapa kwangu ndo nimepika nini? Wewe hapa si kwako.
Nyumbani kwangu kule nipike na hapa tena nije pia nipike. Ah, wewe hapana, subiri nenda kapike.
Ah, basi twende tukapike wote.
Ah.
Twende bwana.
Bwana nenda tuwe kapike.
Ili ni vivu, wewe ndio wala
Ah, basi twende.
Mistake, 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 mistake.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante, asante sana.
Mzungu alisema cheers, lakini Mwafrika akasema chereko chereko.
Cheers. Chereko chereko.
Lukia, niambie shogangu.
Nilikumisi wewe.
Yaani wewe najua tu unachotaka kuniambia. Subiri sawa kwa pembeni.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Leo mimi nimekuja nyumbani kwako. Niko na familia yangu. Sasa nikwambie ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Leo nahitaji chakula kizuri ambacho kutoka moyoni, kuna mtu limeandikwa jina lake, kufutika imeshakuwa ngumu. Kila nikijitahidi nimpoteze hapotei. Ni kipenzi changu huyu hapa. Naamini leo nitaenjoy sana.
Usijali mume wangu. Kuhusu hilo kama kutulia.
Ah, wacha we. Rudia tena hiyo kauli.
Usijali mume wangu.
Mambo yako safi.
Unajua nini? Waga navutiwa naye nikitazama macho yake, lips yake, mashavu yake na dimples ndo zinanimaliza. Mke wangu, kanda chakula hicho nifurahi kwanza leo.
Mimi hapo Mr. Philip hujanipita zaidi. Ukisikia ule unasema nimemaliza kurasa mzima namsifia. Lakini wazungu wanasema the black star never shine in a darkness.
Star never shine.
Mnamwona huyu mrembo aliyepo mbele yako hapa? Yaani nategemea hapa nipate chakula kizuri. Tuko pamoja?
Mke wangu hawezi kukupikia.
Yaani hapo unajua yale mabiliani, udambu udambu, sijui vilikiliki. Wewe usijali kipenzi changu.
Au mzidi.
Hawezi kanizidi hata siku moja.
Tuna kiapo atatuzidi?
Hawezi.
Sasa.
Ngoja basi nikakupikie mume wangu.
Yes. Sasa unamuona mwanamke aliyoshapu, mwanamke hodari, mwanamke mwenyewe.
Yaani nataka ule mpaka uje. Twende.
Mambo yatakuwa safi.
Majibu yatakuja mezani. Usijali kipenzi changu.
Hamna shida.
Ila nina nyota kali mimi. Nikwambie kitu kimoja. Huu msingi unaojengeka ni msingi imara zaidi. Ni msingi wa upendo ambao hakuna mwanadamu yeyote duniani ambaye anaweza kavunja akaingia kati yetu kuvunja kabisa amani ya nafsi yetu, upendo wetu uliopo hapa unaozidi kujengeka kwa dhati kabisa. Labda Mungu mwenyewe ndo apende. Ila kiukweli kabisa tunatengeneza upendo wenye tija juu yetu.
Tunatengeneza msingi bora kabisa kwa familia yetu. Naomba nikupongeze na hilo kwa kuonyesha upendo wa kweli.
Cheers.
Mistake, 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 mistake.
Hao ni mahenga.
Yaani kuna mimi afu nalala naegemea huko.
Hmm?
Njoo. Njoo hapa bwana.
Wapi tena?
Njoo lale hapa.
Najihisi vizuri sana nikiwa nimepumzika hapa. Najisikia raha sana.
Bwana.
Hmm?
Njoo lale hapa.
Mambo
Inuka basi na wewe, mbona unakuwa hivyo bwana?
bwana, mimi naona kama vile unanifanya kama vile nimekuwa mtoto mdogo. Bwana, sijisikii raha.
Sasa kwani mwanaume si mtoto jamani? Eh?
Sijakulia kwenye malezi hayo mimi.
Malezi. Yaani ukiona mwanaume kashafikia hatua ya kuchukua mwanamke, maana yake ile majukumu ya mama yote anaachiwa mwanamke.
Kwa nikae kwenye miguu yako?
Sasa njoo.
Kwani mimi mgonjwa?
Njoo bwana.
Eh?
Njoo.
Unajua mimi napenda tu tazamana hivi. Ndio na enjoy. Hmm? Mke wangu. Mungu unajua amekujalia nyama.
Nyama gani? Za buchani au
Za mwilini.
za mwilini? Lakini mimi kuna kitu kinanikwaza bwana.
Kitu gani?
Mimi napenda tuwe tunakaa kama hivi tunadeka, tunacheza. Sasa kila nikwambia sogea hutaki. Basi njoo, njoo nikwambie kitu. Njoo nikusuke nywele alafu tumaliza hapo na kufumua.
Sawa.
Hii michezo bwana. Mm. Yaani hapo nakusuka nywele zako zenyewe hizi. Yaani hapo nakusuka afu nakufumua. Alafu sasa hizi nywele zishakuwa maji. Nikupeleke saluni tena naomba kinyozi ile mashine na kunyoa mwenyewe.
Wewe siwezi. Utanikata.
Wewe una nini? Mbona kila kitu hutaki? Yaani hauna hata mahaba, mwangalie kwanza. Alafu tukitoka hapa sasa tukala ice cream, tulishane, alafu tukitoka hapo tunabembea, tutaenjoy yani. Nini sasa?
Yaani mke wangu, yani mawazo yako sijui unawaza nini. Unajua hayo sio mahaba lakini. Hayo ni mambo ya utoto. Mke wangu, huo ni utoto. Tena huyo kisii. Yaani sasa umri huu, yani mimi nitoke na wewe twende kwenye bembea tukaanze kubembea, twende kwa mama wa ice cream, sijui watoto wa ice cream, tukaonge tena tukapige tukakae foleni na watoto wanunua ice cream. Na lamba.
Eh.
Mimi mwanaume.
Sasa unataka kumaanisha nini? Tuna enjoy.
Wewe. Hiyo nilikuwa nafanya kipindi hicho, napewa na mzazi mwenyewe shilingi 10 nanunua ice cream. Niko mtoto mdogo sijielewi. Yaani na madevu yangu. Kiwango utanisamehe. Acha nikae tafakari tujue njia gani ya tunaweza kupata pesa, maisha mengine yakaendelea sawa.
Kwa muda wote, yani muda wa kutafuta pesa tu, muda wote, muda wa kuenjoy na mke wako huna. Hata kwenda kula ice cream pia hutaki. Kila kitu hutaki. Nimekwambia hapa.
Sikiliza kitu kimoja. Na kununulia juisi leo ya tunda nzuri zaidi ambayo ukitumia inafanya ngozi yako inakuwa soft, inang'aa na inapendeza. Lakini kitu kingine pia nataka tuandae chakula kizuri ambacho sio cha wanga sana kwa ajili ya kurutubisha, kuweka mwili wako uwe na muonekano mzuri, usio unanenepa nenepa ovyo. Sawa mke wangu, kufanya hata mindset yako iwe smart zaidi katika kufikiria. You know? Do you understand? Okay.
Yaani huyu mwanaume anashindwa kuwa romantic hata kidogo. Yaani hata kwenda kula koni anaona shida. Yaani kulazwa tu hapa miguuni anakwambia yeye sio mtoto mdogo. Ah! Haya masuala ya kutoka yamekufa, masuala ya kupika yameingia juu. Ah, kila siku kupika. Na ndio maana watoto tunachelewa kupata jamani. Ah, watoto nao wanakujaga na mudi. Mudi hataki hata yani kutoka hata yani hata scream anaishangaa huyu mwanaume gani jamani? Yaani mwanaume unashindwa kuwa romantic hata kidogo kwa mpenzi wako kweli? Yaani vitu vyote ni unaviangalia kwa wanawake wengine tu wanavyofanyiwa. Yaani unanitoa kwenye mudi, kila anachokianzisha unakivuruga.
Shemeji za saizi ni nzuri, za siku kwema.
Salama tu, habari yako? Safi tu, kwema. Ehe, niambie.
Samahani shemeji, kama nitakuwa naingilia maisha yako binafsi. Hivi shemeji, maisha ambayo unaishi wewe na rafiki yako pamoja na mkeo, unadhani ni sahihi?
Kivipi na unamaanisha nini?
Kiukweli shemeji, mazoea yamepitiliza. Yaani hata jamii yenyewe ikitazama utadhani wao ndo mke na mume, kumbe sio sawa kabisa. Yaani wanakisiana hadharani na unaangalia tu unacheka. Kweli?
Sikiliza nikwambie, Filipo ni rafiki yangu na yule ni mke wangu. Kwa hiyo sitaki unikosee adabu. Hivi nikuulize kitu binti, una kazi yoyote unaweza ukaifanya zaidi ya kufuatilia maisha ya watu?
Sawa shemeji, sio kwamba nimeongea kwa ubaya. Mimi naipenda familia yako na napenda sana mfike mbali, lakini kwa maisha ambayo mnaishi shemeji, utakuja kujuta baadaye.
Huo muda unaotumia kufuatilia mambo yetu ungeutumia kwa ajili ya mambo yako ambayo ingekuingizia kipato. Natumai una ndugu. Hao ndugu nenda kawape huo ushauri. Tumeelewana?
Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia, leo najionea kweli mapenzi sio, najikuta tu nimetumbukia. This is mistake,
Nilipamisi nyumbani muda.
Karibu.
Asante, imekaribia. Ila unajitahidi, panaendelea vizuri.
Ah, mimi tena.
Unajua kupatunza. Hapo kilichobaki uoe sasa.
Kwa kuwa nitakuwa mimi.
Kumbe atakuwa nani?
Ah, bado sana bwana dada.
Haya, niambie mdogo.
Safi. Ila samani nimekuta na mazungumzo na wewe. Pia utaniwia radhi kama nitakukosea dada yangu.
Unaanzaje kuniuzi? Wewe ongea, tunakusikiliza.
Dada, kuna jambo naliona liko sawa
Jambo gani?
kati ya wewe pamoja na mwana Filipo. Na isitoshe wewe na Subira ni mtu na rafiki yake. Urafiki ule wa kushibana. Na pia mwana Filipo na baba Amanda wao ni marafiki na urafiki wao pia ni wa kushibana vile vile. Lakini naona dada yangu unasahau mipaka yako pia. Yaani isitoshe inafika stage moment ambazo unazokuona uko na mwana wa Filipo hazipendezi kabisa. Unajisahau dada yangu.
Nikuulize swali.
Ndio.
Hiki unachokizungumza ndio ulichoniitia au kuna kingine?
Utakuja kupoteza ndoa yako.
Sikia nikwambie kitu. Wewe bado mdogo. Haya mambo ya ndoa yangu usiyafuatilie. Yaani kuhusu mimi naishije, nafanyaje, wewe hayakuhusu na hakuna unachokijua. Wewe unajua nini kuhusu ndoa? Hayo ni ya kwangu mimi na familia yangu. Na wewe hujui tunaishije, sawa? Kwa hiyo naomba usiyafuatilie. Mimi ni dada yako na kuwa na mipaka. Sawa? Nakutakia siku njema.
Umeona dharau zako eh? Uwe haya.
the same mistake. Kosa ulilofanya wewe nami ndilo nililolifanya.
Jamani, karibuni sana. Tupo kwenye sehemu ya burudani, tuburudike kwa pamoja. Au mke wangu unasemaje?
Ni kweli, yani leo nimeenjoy mume wangu. Asante sana.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mheshimiwa, hii ni ziara tu ya ndani ya nchi. Kwa wake zetu tumewatoa hivi, bado ya nje ya nchi. Kule kwenye visiwa vya Madagascar ambako tunaendaga kule.
Tuko kwenye ziara, tunawatembelea wananchi wetu kuangalia maendeleo yetu, maendeleo yao na vile wanavyoishi. Nimependa hiyo.
Sasa niwaambie, tofauti na pabu hii, kuna pabu inaitwa Kingbale. Unajua Kingbale, Rukia?
Naijua, si tuliwahi kwenda.
Yaani Kingbale. Yaani kama sasa pashachangamka. Yaani mfano ndo unaenda hiyo siku, unamkuta mwenyewe bale pale yupo. Yaani ukinunua soda moja unapewa mbili.
Jamani, hii kama surprise. Yaani mimi ndo Arwatani hapa mjini, Bontown, mtoto wa mjini mwenye kujua viwanja vyote vya kila aina. Lakini huyo King Bale mimi simjui, ndio namsikia leo kwako.
Shemeji, Kingbale mjui?
Yaani hiyo hatari ni kiwanja ambacho kimetulia. Kwanza jina lenyewe King Bale.
Bale.
Haya, ulienda na nani?
Mke wangu.
Hayo mashtaka mazuri mimi si.
Sisi tunazunguka hii nchi.
Jamani.
Tunaila hii nchi kwa kuzunguka. Tunakula bata mpaka kuku wanalalamika.
Unatoka peke yako, kutoka na mimi ah.
Niko na kundi la wafanyabiashara.
Kama bia naye anauza bia na kuongeza moja. Huyo rafiki.
Hadi bia, yani haijalishi bia gani. Kama 18,000 unapata hizo, kama 5,000 unapata hizo. Yaani hana baya, kifa hauzi.
Acha we. Mke wangu tuondoke ni?
Twende.
Safari moja huanzisha nyingine.
Nyingine.
Sasa kuna hiyo hatari zaidi. Kariakoo kuna hoteli moja imetulia inaitwa Frontline Hotel. Pale ndio jopo kubwa la wafanyabiashara tunakutana hapo.
Wafanyabiashara mnalalaje hoteli?
Ah, jamaa, hii ni hoteli.
Yaani bora hata umeongea.
Hapo mimi nina mashaka hapo shemeji.
Sasa naomba nizungumze kitu kimoja. Nadhani kikao cha kiserikali kimeisha. Kikao cha kiserikali kimeisha. Sasa tunatakiwa tufanye kikao cha familia, mke na mume. Sasa kwa wakati huu niachieni nizungumze na mke wangu kipenzi na Hama. Haya mambo ya government, mambo ya serikali, mambo ya nini na nini, ya vikao, mikutano, stop.
Mi nadhani
Unajua wanajifanya wanapendana. Hivi unadhani watatuzidi sisi?
yani hawezi wakatuzidi. La azizi, mlawali kwa ndizi yako dozi.
Sijui anaenda kuongea nini. Yaani wale
Yani wewe achana nayo, tufanye yetu. Yani nahakikisha kwamba nimekutengenezea mazingira mazuri, nikikupiga kile kisuti cha bungeni. Yani hata watu wakikuona wanasema aka ni miongoni mwa kabunge kametoroka vikao vya bunge au vipi? Au unalionaje hilo?
atajinyonga mume wangu yule, mimi namjua. Tena usifanye hivyo kabisa. Yaani yule mtu tukika anajifanya kama anipendi lakini kuna siku nilikuwa amelala namsikia anaota. Wewe subira, wewe subira wewe. Nikaja kushtuka. Na nikamwamsha na bonge la bango, nikamwambia wewe unajifanyaga kisilani kumbe wewe unaniotaga usiku wewe.
Hiyo inaitwa staki nataka hii.
Nimefurahi sana.
Ah, sana. Yaani huwezi amini. Sijui kwa nini nikiwa na wewe na enjoy sana kuliko hata nikiwa na mume wangu.
Hicho unachokizungumza cha kweli kabisa kutoka ndani ya moyo wako.
Kweli?
Basi kumbe kuna connection. Yaani kuna kitu kimeungana baina yako na ya kwangu ndani ya moyo. Nikiwa karibu na wewe hivi najihisi comfortable. Najihisi raha sana yani. Nakuwa huru, yani nahisi ni kama vile wewe ni mwanadamu ambaye hata naweza nikajamba. Nisiwe na wasi. Naweza nikaugua.
Ule ugonjwa ambao ni hatari kabisa, ukanipeleka bafuni, ukaniogesha,
Hata ukiwa umelewa na kuchukua
unanipeleka kitandani na raha.
na kubembeleza.
Ni vile tu moyo unazungumza.
Nimekaa zangu nyumbani nikajiona niko bored, nikakukumbuka shemeji yangu, nikasema ngoja nije unichekeshe kidogo.
Basi mimi na wewe kuna kitu ulikosea wewe. Najisikia amani kama nilivyokuambia, burudani kabisa. Licha ya mke wangu na yeye si unajua pia hayupo hapa. Kwa uwepo wako unazidi kunipa mimi amani na furaha, kwa sababu hata mimi kazini, unajua sasa hivi kazini kidogo nimepumzika, kwa niko nyumbani tu. Na leo natakiwa niandae mayai kama sio matano 10, nimwandae kuku nusu. Tuchukue na mpunga niuchemshe. Leo tule kuku na mayai yake.
Na unavyojua kupika.
Usisubutu. Yaani mimi ndo mwenyewe ndo kiboko nikiingia juu. Unaona hii pensi? Navaa tu. Na kwako. Ku.
Usinifanye nikalala hapa hapa leo.
Tena vipo vingi sana. Unahofu nini wakati nyumbani kwako hapa?
Kweli?
Hata kitandani lala wote hakuna ubaya.
Ah, mimi nitalala chumba kingine.
Niambie.
Safi kwema.
Ah, kwema za siku nyingi.
Mungu anasaidia, unaona umepotea mazima.
Yaani mpaka nikaona huyu ananitafuta na jambo gani tena?
Sawa dadake. Ila nimekuita hapa pia, samahani kama nitakukwaza kwa hiki nitachokiongea. Ila kuna jambo ambalo naliona pia kati ya wewe na dada Rukia liko sawa.
Mimi na Rukia tena. Jambo gani hilo?
Watu wanazidi kusema, nasikia huko mitaani nikipita pia, na hata hivyo licha ya kupita watu, mimi mwenyewe huwa nayaona baadhi ya matukio madogo madogo. Wewe na mwana Filipo ni mtu na mume wake, na pia dada Rukia na baba Amanda ni mtu na mume wake. Ilipaswa nyinyi muweze kuboresha mahusiano yenu wenyewe kwa wenyewe, ambao kama wewe na mume wako na yeye na mume wake pia. Lakini sasa inakuwa fedhea pia na aibu baada ya yeye kubezi na mume wake, anabezi na mume wako, na yeye pia unabezi na mume wake. Mnatengeneza picha ambayo sio nzuri kwenye jamii.
Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Sasa hapo ndo nimepata picha kamili nini unataka kumaanisha. Mimi na Rukia ni mtu na rafiki yake. Licha ya urafiki, yani ni kama ndugu. Na Mwana Filipo mimi ni mume wangu. So ukimwona Mwana Filipo yupo kwa Rukia au ukimwona Baba Amanda yupo kwangu, basi ujue sisi ni family friend. Hivi kwani wewe umeoa? Haujaoa eh? Okay. Sasa hapo kuna kitu kidogo nataka nikueleweshe kuhusu ndoa. Unajua mimi na Mwana Filipo ni wanandoa na tumeoana. Ila katika ndoa sasa unaweza mtu kaoana naye ukapendana naye ila msielewane. Na pia vile vile unaweza mtu kaelewana naye lakini hamuendani. Na pia unaweza mtu kaendana naye lakini huna hisia naye. Na hizo ndo ndoa nyingi zinazowasumbua watu vichwa. Na sio kusumbua watu vichwa, yani kwa mfumo huo ndoa nyingi huwa ziko hivyo. Yani hauwezi ukapata mtu ambaye eti umefanana naye kila kitu. Nadhani ukishaoa utajua nini namaanisha. Sio, unanielewa Chris? So sisi tunaona katika family friend yetu mimi naendana na mtu fulani. Yaani tunaendana kwenye maongezi, sijamaanisha vitu vingine. Kiukweli maongezi yangu mimi na mume wangu na maongezi yangu mimi na baba Amanda ni vitu viwili tofauti. Na maongezi ya Rukia na maongezi ya mume wangu ndio yanaendana. Ndio maana unajikuta muda mwingi mume wangu anatoka anaenda kupiga story na Rukia, na mume wake Rukia anakuja kupiga story kwangu. Ngoja nikutoe hofu mdogo wangu. Mimi nadhani ngoja nikuache. Ila uliongea yote nimeasikia, ila kwenye kukuelewa hapo kidogo mtihani. Ila na mimi nadhani pia umenielewa.
Sijui kama na wewe umesikia kunielewa mtihani, sijui. Ila kikubwa mdogo wangu mimi nimefurahi kukuona. Nimefurahi kukuona, nimeona kabisa uko smart mwenyewe. Ulichoniitia sio kibaya sana, ila naomba niende.
Okay, sawa dada yake. Mimi pia nafurahi kwa kuja. Ujio wako pia ilikuwa ni muda mrefu sijakuona pia. Ila nimefurahi kukuona. Karibu sana.
Okay, ngoja nikuache. Kutakie siku njema.
Haya, salimia shemu.
Haya.
Ah.
Kwa hiyo kaamua niishi
Uaminifu dhaifu ndo ulotuchanganya hadi kubadilishana wapenzi wetu.
na ukanifanya nini?
Sikukufanya ila tulifanya.
Sawa. Ila hatutaki kuendelea tena na huu mchezo. Ngoja mimi niende.
Kwenda wapi?
Hivyo umesahau hapa ni wapi?
Ndo kwanza kabisa yani nahisi kunogewa bwana.
Uaminifu dhaifu ndo ulotuchanganya hadi kubadilishana wapenzi wetu.
Yaani hapa shemeji bora uvokuja. Ngoja nichange karata hapa tucheze, ulichangamsha. Unajua nilipoza.
Usijali, nimekuja. Mwamba huyu hapa.
Mchezo gani unajua?
Yaani kwenye karata mchezo huo naoupenda ni ule wanaita ule wa kuoana ule.
Kwa maana yake unajua albastini tu peke yake.
Si ndio hiyo inaitwa hivyo?
Basi tucheze last card, mimi nitakufundisha.
Haina shida, twende. Niko tayari kupokea mafunzo.
Sawa. Hapa unacheza nini? Last card.
Okay.
Stop. Umeona hiyo? Yaani hiyo namba 7 maana yake stop, imekustopisha. Kwa hiyo au chezi nacheza mimi. Hapo ni shupa. Hii nini?
Hiyo stop msema.
Ehe, afu hii nini inaitwa jembe au shupaza.
Jembe.
Kwa hiyo mimi huku kama sina nalamba, sawa?
Okay.
Ah, mimi sina nalamba. Wewe kama unayo cheza.
Okay, cheza.
Ah. Cheza kisu.
Yaani sina kisu wala panga.
Sasa kuna mapanga tena huko kwenye karata. Ah, hapo toa mavi.
Mavi sitoi.
Eh, ndio mchezo uliokuwepo hapo, toa mavi.
Ah, mavi sitoi. Na mimi nikikufunga kumbuka sasa hapa na kuchumu. Sio kana kama sijui.
Yamekuwa hayo sasa.
Eh.
Sasa dau gani lonaleta? Umeko napi? Ah, kula tano.
Nimemaliza.
Sasa umemaliza vipi shemeji? Yaani hata hutaki kujifunza. Kula tano.
Nimemaliza na kipengele hicho cha kumaliza. Sasa ni hapa ni kuchumu.
Yaani hapo wewe mimi ulitakiwa hapo, yaani ulitakiwa ulambe tano, afu mimi ndo ningemaliza na yeye hapa kopa. Hata hivyo singemaliza ningelamba.
Ah, sasa mimi hapa shemeji, mimi na uhakika gani kama sijashinda? Ah, sija kama mambo kama ya kwenye nani hizi tume za uchaguzi haya.
Hajashinda, unatakiwa ulambe.
Ah, mimi nipe ahadi yangu tu nikuchumu, mimi nimeshachoka bwana.
Hapo wewe bwana mambo yako.
Eh.
Sasa unichumu vipi?
Mimi nikuchumu tu.
Ah ah. Basi tuanze tena upya, tucheze upya.
Ah, tuanze upya wapi tena? Mimi nadhani ni kuchumu tu basi. Subiri. Subiri. Samahani kwa iliyotokea. Mimi mwenyewe sikutegemea hali kama ingetokea.
Hivi unajua matokeo ya hichi kilichotokea? Unajua matokeo yake? Yaani unajua ushanichanganya wewe. Aya, fanya uende. Tena tusirudie tena ujinga, sijui itakuwaje.
Naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe.
Sio siri tu, yaani kisijirudie tena. Ah.
Ah.
Kwani mimi nina matatizo gani? Mbona nimezama kwenye penzi la mume wa mtu? Na sio mume wa mtu tu, ni mume wa rafiki yangu.
Ila moyo wangu umempenda sana. Ana vitu special. Ana vitu ambavyo vinanivutia sana. Sijui itakuwaje. Mungu naomba usaidie. Na vipi kuhusu mume wangu mimi? Itakuwaje? Atakubali kweli? Atanielewa kweli? James mwana wa Filipo. Pole sana mume wangu. Nimeshindwa kukupenda kabisa. Hujanivutia hata kidogo. Akili yangu yote, mawazo yangu yote yapo kwa baba Amanda. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tingi. Haya ninayofanya sipaswi kabisa kufanya. Mbona kama sio akili yangu? Haiwezekani kabisa mimi kuwa hivi. Ama kweli haya ni maajabu kabisa. Hapana, sipaswi kuendelea na huu upumbavu.
Karibu bwana.
Asante sana.
Aisee, tupo
Naam, naam, habari za hapa kwenu?
hapa, ni salama kiafya, sisi ni wazima.
Naam, naam.
Mengineyo jua Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sijajua upande wako vipi, uko na familia?
Ah, huko hakuna jipya wala jipya rahisi.
Ndio.
Shemeji yako ni yule yule na bado tunazidi kudunda naye, tunazidi kutamba naye.
Sahihi kabisa.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji yako bwana ametoka kwanza kidogo, ameenda katika maemezi.
Lete habari.
Kuna mapya. Kuna mapya japokuwa tu sijajua wewe upande wako, lakini mimi upande wangu nauona kama haupo shwari kifamilia.
Naam, naam.
Unajua mke wangu bwana amekuwa na mawazo ya kijinga sana.
Naam.
Hey, ni tofauti na vile zamani nilivyokuwa nikidhani au tulivyokuwa tukiishi, japokuwa mengineyo tulikuwa tunafichana, lakini lazima nikwambie ukweli kwa wakati huu. Eti unakuta muda mwingi anazungumza nakwambia, mume wangu twende tukaeme, twende sokoni pamoja, tunakwenda sokoni, ukinunua, anataka muonyeshe watu the way mnavyoishi, mnapendana, ukifika hapa mume wangu leo nimemisi chakula chako, naomba uingie jikoni upike, basi nitafurahi sana nikila chakula ulichopika wewe. Unajua kuna vitu ambavyo anakuguide, anakumix badala ya kukaa utafakari kwamba miradi yetu inakwenda vipi, biashara zetu tunawezaje kuzisimamisha kuwa imara zaidi na kuwa bora zaidi, lakini mengineyo pia kujua kwamba kesho familia tukipata mtoto hapa anatakiwa asome, apate elimu bora. Unajua kuna vitu unakaa mtu unatafakari. Kwa amekuwa akiishi kwenye tabia hizo za kupenda, yani muda mwingi kutumia kwenye mapenzi na sio kutumia katika maisha.
Kaka, wanawake wote wanafanana, ila isipokuwa wa kwangu amezidi. Yaani kama dege ni lile la Obama. Kwa hiyo mambo yake yamekuwa ni mengi mengi, yaani afadhali wa kwako.
Hapana. Mbona shemeji yangu namuona ametulia zaidi kuliko mke wangu. Unajua mimi mke wangu hujamjua vizuri, huenda unaweza ukawa unazungumza hivyo. Wewe mke wako ametulia, mke wako yuko vizuri sana. Mke wako ni mwelewa. Kwanza hana maneno mengi. Ndicho nachompendea shemeji yangu.
Ogopa wanawake wa kimya au watu wa kimya. Yaani hilo ni tabasamu la mamba. Kitanda usichokilalia hauwezi ukajua kunguni wake.
Inawezekana, lakini naona kama kuna utofauti kidogo. Ila kama ana changamoto hiyo, basi ni mzuri sana wa kujificha kwangu, sio kunionyeshea.
Mwanamke ana sifa mbili: kukuchanganya ukiwa umetulia na kukutuliza ukiwa umevurugwa. Yaani tunasema ili tuishi nao kwa akili tu. Hayo hayo yanayokutokea kwako. Yaani ni bora hata wewe unakuja pale unamchekesha shemeji yako huku na kule. Mimi muda huo sina. Lakini huku ndani kuna fukuta. Lakini kubwa zaidi nizidi kukusisitizia, tutafute pesa. Pesa ndio nguvu za kiume.
Safi kabisa.
Hamna shaka, haya yote tuyaache kwa sababu hatuwezi jua Mungu amekusudia nini katika maisha yetu, katika mapito yetu mpaka tunafikia mwisho katika hii dunia. Lakini business vipi? Lakini upande wako umefikia wapi katika ule mzigo wetu?
Nashukuru Mungu mambo yanaenda vizuri kwa msimu huu tunavyoenda. Maana mpaka sasa nikwambie kitu kilichopo, mzigo wote nilioagizia umeshaingia bandari ya Dar es Salaam. Nilikuwa naongea na watu wa Clearing and Forward, mambo yote yanaenda vizuri.
Yeah. Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba faida tunaweza tukapata nzuri raundi hii?
Kwa kuwa sisi tulishapata hasara sana, huu kwetu ni mwaka wa faida.
Mistake, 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 mistake.
Unajua ndugu yangu, kuna jambo linaniumiza kichwa, na sio kuniumiza tu, linanikereketua mpaka hapa. Nikaona leo nikutafute ili niweze kukuambia kuhusu hilo jambo.
Ni jambo gani hilo?
Dada yako.
Dada yangu?
Ya. Dada yako leo nimemwona kwa macho yangu akiwa guest na shemeji yake. Na tena style aliyotoka alikuwa anajiachia sana.
Inawezekana vipi sasa?
Yaani hata mimi pia mpaka kufika hapa hicho kitu ndo kinanikeleketa na kuniumiza kichwani kwangu.
Hilo haliwezekani na halitowezekana.
Sawa. Kama wewe huwezi kuliamini, hata mimi pia siwezi kuliamini, kwa sababu amewezaje kutembea na shemeji yake? Yaani anawezaje kumsaliti rafiki yake?
Bangue, unajua kama anakuheshimu. Naomba ile jambo lishie hapa.
Inaonekana unampenda dada yako, lakini dada yako kafanya mambo ya kijinga ambayo hayaeleweki. Yaani kwa kifupi, kakuzalilisha, ni utumbo mtupu.
Mistake, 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 mistake.
Kwa hiyo ile chai pale mezani hujaiona?
Achana na mimi. Kwani nimekwambia na shida kunywa chai?
Kwa hiyo siku hizi ukiamka unakunywa nini? Au unakunywa mkojo uliokojoa usiku?
Kwa umeweka pale mkanywa. Au juu utaratibu wa mwanamke anatakiwa kumkaribisha mwanaume akanywe chai.
Yaani mpaka kuja kukaa hapa tu unaonekana huna njaa.
Unazidi kupoteza nidhamu. Yaani kadri unavyozungumza, yani hujui kama unaendelea kunikosea kama mume wako. Sitaki nikugombane na wewe kwa wakati huu. Naomba uniache.
Yaani ungekuwa hutaki hayo makelele unaosema wewe, usingesema sijui wewe sijui sijamani ya mke, sijui hujui nini hujanikaribisha. Wewe ndo unaanzaga fujo wewe.
Tulia basi, mbona unakuwa na gubu wewe mwanamke? Yaani kila anachojaribu kukueleza hutaki kuelewa. Yaani wewe mwanamke umekuwa na matatizo ambayo yani hayastiliki. Yaani haufai yani kwa chochote kile, haufai kwa chumvi, kwa kumagia wala kwa kutafuniwa.
Mimi huyo?
Nani sasa? Naongea na nani?
Kwa hiyo nikishakaa kimya utabishana na nani au utaongea na nani hapa? Si ungekaa kimya. Kwa hiyo ile chai unakunywa au
Wewe takunasa makofi sasa hivi afu utanielewa kwamba mimi ni nani. Nitakupiga kweli, pumbavu wewe. Unaongea na nani hivyo?
Mimi kunipiga? Ah, kunipiga huwezi. Ha? Mwanamke sheko napi anapigwa? Mwanamke anabembelezwa, mwanamke anapetiwa petiwa, mwanamke ananunua vitu vya gharama, mwanamke anabembelezwa, ananunuliwa kanga mpya ndio anapigwa nayo ili kurekebisha madhaifu yake. Wewe unataka nipige? Wewe nikwambie kitu my dear. Yaani huko unapotaka kwenda mimi hata sipo. Kwanza mimi mwili wangu umeumbiwa mapenzi.
Umeumbiwa mapenzi wapi ubebi mimba? Nini tumbua tumbua utumbo wako sijui mpaka umeshamaliza, utamaliza mpaka na maini yako. Ungekuwa umeshanidhalia, ungekuwa umenibibia kitumbo mtoto wangu. Lakini hapo sijui imechokonolewa chokonolewa mpaka utumbo unataka unakaribia kuisha. Sasa hivi tutabeba bandama, mafirigisi na maini yote tutapoteza. Hakuna mwanamke.
Kumbe ni mtoto. Haya, wewe wako yuko wapi?
Kwa nini unashindwa kuzaa? Acha kujishogodoa.
Hivi kwa akili yako mwanamke anazaa anazalishwa?
Mwanamke anazaa anazalishwa.
Zaa basi nje.
Ndio wewe unipe mimba sasa. Mbona mimba yenyewe kunipa Una watoto nje?
Nina watoto nje. Kibao.
Lo, hata aibu uone hata wakusingiziwa una.
Alafu nimekuchoka pia.
Hata mimi nimekuchoka vile vile. Yaani sikupendi hata kukuona. Mtu gani? Yaani kwanza ueleweke. Yaani stori zako ni kugombana tu kila siku. Umesikia mwanamke anataka kugombaniwa kila siku, kugombana gombana. Mwanamke anataka kubembelezwa kwa kifaa.
Sasa nakuletea kifaa kitachonibebia mimba, kitanipatia mtoto na utashangaa na utaumia na utajuta katika maisha yako.
Hapo kwenye kuumia ndio usitegemee.
Haya, kaa kimya.
Nitakuletea kifaa.
Shenzi wewe. Mbwa wewe.
Mimi unanipiga.
Unatakiwa ujue unaongea na mwanaume, tena mwanaume wa ndoa aliyokuoa. Unaongea kama unaongea na shoga yako.
Kwa hiyo mke wako unaweza kumwambia utamletea kifaa, sijui kibebe mimba, sijui kifanyeje.
Sasa tulia basi. Sasa unaongea unataka kujibishana, unataka kuvimbishana au?
Sasa huo muda unaotumia kunipiga mimi, kuna wenzio wanaulilia, wanauwaza muda wote ili wajue jinsi gani ya kunipiga. Sio makofi kama unavyonipiga wewe, mwangalie kwanza. Sina hata muda kugombana na wewe.
Mistake. Inakuwaje nampenda mtu wa mwenzangu alafu wa kwangu upendo napotea.
Alafu unaenda chumbani kwangu huko. Yaani ukumbuke hii ni nyumba ya kwangu, sitaki kubishana na mtu wala kusumbuana na mtu. Tafadhali. Kama kabisa wewe unajiona ni mwanamke mzuri au mwanamke aliyokamilika na mwenye mamlaka yake, rudi kwa babako na mamako aliyokuzaa. Sio unakuja unaleta amri na sheria zako kwenye nyumba yangu. Wewe mshenzi nini wewe? Mbuzi na wewe. Wege kabisa.
Mkata pema pabaya huwa panamuita siku zote. Na mzala mwiba ona umekuchoma na mguu umeshaota tende tayari. Maana wengi washazoea, ukiwaambia tu kwa kawaida hawezi kukuelewa, ila endapo yakiwakuta kama alivyokukuta ndio mnakuwa mnakumbuka. Sikupendezwa na kile kitendo ambacho umeamua kukifanya. Wewe sio kuzurura kote huko na mume wa mtu unakaa unatamba naye bila kujali hata huruma ya rafiki yake. Na isitoshe hata mimi mwenyewe ambao umetengenezea taswira ambayo sio nzuri mbele za watu. Unadhani mimi sura yangu naiweka wapi kote napopita huko mitaani au wananionaje?
Ni kweli mdogo wangu, na ndio maana nimekufuata wewe hapa. Kama unavyojua mimi na wewe tumebaki wawili tu, sina mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Kwa hiyo na wewe hata unaponiambia hayo maneno, unafikiri nani atanisaidia?
Mimi nitakupa ushauri gani tena? Eh? Endapo tu mara kwanza nilikufuata nikakwambia dada, unachokifanya sio kitu kizuri, hukuweza kunielewa. Sasa hivi nitaongea nini ili uweze kunielewa?
Hapana, yaliyopita yamepita, usifikirie tena yaliyopita. Wewe ninachokuomba unisaidie mdogo wangu, sina msaada mwingine zaidi yako.
Ah, nakusaidia nini sasa? Na wakati ndo ushachelewa. Kama maji ndo yashamwagika tayari, tunazoa vipi? Hem, niambie sasa, unajisikiaje? Eh? Unamchanganya mtu na rafiki yake, pia na shoga yako pia. Ila tambua hata wazazi wenyewe huko walipo kwa hiki ulichokifanya. Nao pia inawauma. Si kitendo kizuri ulichokifanya. Eh?
Nisikilize Chris, unachotakiwa sasa hivi ni kunielewa tu na kunisaidia, ila unaponikumbushia mambo ya wazazi unazidi kuniumiza. Hata mimi pia naumia. Wazazi wetu wangekuwepo sasa hivi. Najua ni aibu, nimeteleza, ila ni shetani tu amenipitia.
Shetani ambao kila siku mnakaa mnamsingizia shetani tu. Na wewe shetani ipo siku akija kuwapitia na sijui itakuwaje yani. Na ndio mimi sitaki kuoa kwa mtindo kama huu ambao mnavyofanya. Kwanza mimi najengea picha gani? Alafu kesho kutwa oi oi kwa selini hiyo. Ah, bado sana. Na ndio wale ningepita mtaani dada yake fulani fulani kafanya kitu fulani, ushantia aibu dada yangu. Yaani hapo wenyewe napita najikaza tu kama mwanaume. Ila wewe kwako si unaona sawa? Unapita unacheka kabisa, mimi siwezi. Sura yangu mambo na haya mwenzako.
Ila wewe kwa vile ndo ndugu yangu tu, sina jinsi.
Chris, usiseme hivyo.
The same mistake. Kosa ulilofanya wewe nami ndilo nililolifanya kwa kuaminiana. The same mistake. Uaminifu dhaifu ndo ulotuchanganya hadi kubadilishana wapenzi wetu. The mistake. Inakuwaje nampenda mtu wa mwenzangu alafu wa kwangu upendo napotea? Inakuwaje? Nimezama kimapenzi, nimesahau kama ni shemeji yangu, tena mpenzi wa rafiki yangu wa damu. Hii ndo mistake, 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 mistake. Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia, leo najionea kweli.
Hata mimi hivyo hivyo, yaani nimekuelewa kuliko maelezo. Yaani hapa nafikiria sijui itakuwaje.
Yaani kwa hapa tulipofikia, mi nadhani ni vema zaidi tutoke nje ya mkoa. Nataka niage safari ya mbali na itakuwa ni Mbeya.
Mbeya tena?
Yote ni sehemu ya Tanzania. Maanake wewe ni yani unajua umenionjesha asali. Sasa asali nadhani unaelewa inavyokuwa. Tena hii ya kwako ni ya nyuki wadogo.
Unajua maneno yako yani yana ladha moja nzuri sana. Yaani ndio hicho ulichonikamatia. Unajua mume wangu hivyo vitu hana. Yaani una maneno ambayo yananichanganya. Unajua kunichanganya? Yaani unanifanya moyo wangu unastawi vizuri, yani kama bustani ya garden.
Bustani ya Eden.
Eden.
Twende sehemu iliyo tulivu, tutulie kama tulie Ackson. Mambo yakae vizuri, ufurahi zaidi mama. Twende kule ambako viazi vilivyozaliwa vinaandaliwa mpaka vinatufikia maeneo tuliyopo.
Basi sawa, na mimi ngoja nifanye utaratibu wa kuaga, nijue yule mtu si namwambia naenda wapi, ila najua mimi kila kitu nitamaliza. Kwa hiyo tutaondoka zetu, tutatulia zetu kimya, wala hata usijali.
Yaani fanya hivyo. Yaani mimi kwangu mimi sikubali, haiwezekani mtu akanishusha kwenye SGR.
The same mistake. Kosa ulilofanya wewe nami ndilo nililolifanya.
Ken, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kumbuka mimi ni mke wa mtu na nipo kwenye ndoa kabisa. Hata yeye pia ni mume wa mtu na upo kwenye ndoa. Kwa hiyo ujasiri unaotumia kutuma message kila wakati, naomba upunguze. Isitoshe watu wameshatushtukia. Alafu mume wangu wakati wote anaweza akaziona. Kwa hiyo naomba upunguze.
Nisikize nikwambie. Labda sijakuelewa vizuri unachokizungumza. Ila kama nilichokisikia na nilichokielewa ndicho hicho, waambie wote watu wa taarifa, kuanzia mmeo na watu wote unaowasikia wewe, kwamba haitowezekana na haitokuja kuwezekana. Leo hii mimi mwanamke wangu ambaye nimemiss, najisikia kumtafuta, nimtumie ujumbe, nimwelekeze eti kwamba nisifanye hivyo. Inawezekanaje?
Umesahau kama mimi ni mke wa mtu?
Na mimi kwani umesahau kama ni mume wa mtu?
Nalijua hilo, ndio maana nikakwambia upunguze.
Sasa siwezi kupunguza. Wale waache waendelee na maisha yao. Yaani leo hii hata kusema kwamba eti mume wako akitambua vipi, akinini na nini, mimi namkataa. Kwanza nishaonja, nishaona ladha yake. Nishanogewa, nimeshakolea.
Haiwezekani shemeji.
Haiwezekani kivipi?
Subira, mimi ni rafiki yangu na unajua tumetoka mbali.
Akija akijua hiyo unafikiri atajisikiaje?
Ah, najua wapi wewe. Tumia akili.
Kama watu wameshaanza kujua atashindwaje kujua?
Mbona yeye wanashinda vizuri tu anacheza na mke wangu subiri. Mume wako. Mbona muda mwingi sana wanashinda naye? Yaani mimi hata dunia yote pasuke pasuke. Binadamu wote waniambie chagua, mimi nateketeza wote na kubakiza wewe. Tuishi hapo. Niko radhi kutimua mke, niko radhi kuachana na urafiki na yule mshikaji, na hata biashara tusishirikiane.
Huu ni mchezo mbaya sana na hatutaki kuendelea nao, la sivyo utatukosti.
Haitowezekana mimi kustop liwaro na liwe, ni lazima niwe na wewe tu peke yako.
Mistake, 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 mistake.
Unajua mume wangu, nilikuwa na safari ya kwenda kwa mama mdogo kidogo, maana nimepigiwa simu mama mdogo anaumwa. Kwa hiyo ndo nilikuwa nataka niende kumwangalia, ila nadhani sitorudi leo. Unaelewa?
Nakusikia.
Ndio hivyo. Kwa hiyo
Hata mimi mwenyewe naweza nikatoka kidogo. Naweza nikatoka kidogo. Kwa hiyo sitakuwa na muda mwingi sana wa kukaa hapa nyumbani. Kwa hiyo naweza na mimi nikatoka.
Okay. Unakaa siku ngapi?
Ah, ratiba haijaeleweka.
Okay. Kwa hiyo nyumba itabidi tufunge.
Ya, lakini bado mimi nipo. Mimi bado nipo. Kwa hiyo wewe si unatoka sasa hivi au?
Kwa mimi nikajiandae andae mida mida na mimi nitatoka.
Poa. Poa poa.
Ndio hivyo, zito kama safari ilivyo. Mimi naondoka mke wangu katika safari yangu nilivyokuambia. Nikuache hapa ukiwa salama. Mwenyezi Mungu akulinde, mambo yote yakae vizuri.
Sawa mume wangu, nikutakie safari njema, ufike salama.
Haya.
Nitakumisi. Bye.
Haya. Kila la heri.
Mistake, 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 mistake. Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia.
Hey, my dear, mimi nimeshachomoka sasa. Nakuja huko Mbeya. Sasa wewe nielekeze ni Mbeya sehemu gani? Sawa? Ehe. Kila kitu kinaenda sawa. Usijali. Okay, sawa sawa. Tukuyu. Haya, hamna shida.
Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia. Leo najionea kweli, Mapenzi sio, najikuta tu nimetumbukia. This is mistake.
Nimeona nitumie busara na hekima, lakini pia sisi tumekuwa ni wanafamilia wa muda mrefu, tumekaa vizuri. Siwezi nikautafsiri moyo wa mtu kwa sababu siwezi kujua anafikiria nini na ameamua nini. Kwa nimeamua nitumie busara hii kuzungumza na nyinyi, tujue tunawekaje hatima yetu. Na nikisema nitumie panic, jazba, nafikiri tunaweza tukaishia pabaya zaidi kuliko hivi. Sasa nilivyokaa nikatafakari, nilivyoamua binafsi, nimegundua subira, ukiwa na Mr. Manda unafurahia sana maisha, moyo wako unakuwa na amani sana kuliko hata ukiwa karibu yangu. Lakini pia Baba Manda, wewe ukiwa na subira na wewe vile vile unapata furaha sana. Siwezi kuingia deep kutathmini zaidi moyo wako unafikiri vipi na una mpango gani, lakini nahisi mkiwa pamoja mtaishi kwa amani na upendo. Na mimi naomba niwabariki kuanzia sasa. Sina kinyongo cha aina yoyote, sijutii kwa maamuzi haya nayoyafanya kwa wakati huu, kwa sababu Mungu amepanga ndio kusudio lake na limetokea hivi. Siwezi nikapinga kabisa. Hata mimi pia moyo wangu unakuwa na amani sana nikiwa karibu na Rukaiya. Naweza kusubutu kuzungumza kitu kimoja tu, nami nitaanza kufanya naye maisha kwa wakati huu. Leta mkono. Mnaweza mkakumbatiana, hamna shida. Nawatakia maisha mema. Twende ndani.
Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia, leo najionea kweli mapenzi sio, najikuta tu nimetumbukia. This is mistake. The same mistake. Kosa ulilofanya wewe nami ndilo nililolifanya kwa kuaminiana. The same mistake. Uaminifu dhaifu ndo ulotuchanganya hadi kubadilishana wapenzi wetu. The mistake. Inakuwaje nampenda mtu wa mwenzangu alafu wa kwangu upendo napotea? Inakuwaje? Nimezama kimapenzi, nimesahau kama ni shemeji yangu, tena mpenzi wa rafiki yangu wa damu. Hii ndo mistake, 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 mistake. Ukaribu ukanipa madhaifu, mazoea hujenga tabia, leo najionea kweli mapenzi sio, najikuta tu nimetumbukia. This is mistake.